Nimekuja mzee Marano.
Ndio, karibu.
Ujio huu ni wa kwako.
Ndio.
Hapa kwako kuna jiko. Nimeleta barua ya posa kwa binti wako.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya hilo.
Alikwambia hapa binti yangu Mamgazo na wewe nani? Nasema huyo aliyokuagiza amepotea. Sio nyumba hii ya huyo Mamgazo. Hapa sio pa kuolewa Mamgazo. Mwanangu haolewi. Tena mimi nakwambia, mimi sitaki binti yangu aolewe.
Jambo la heri kama hilo unakataa mzee wangu?
Hilo kwangu sio jambo la heri, ni jambo la shari hilo. Mimi sitaki.
Mimi sijawahi kuona jambo la heri liwe la shari. Hii ni la heri.
Kama hujawahi kuona basi sasa mimi hili kwangu ni la shari, sio heri tena. Wewe kama huna maneno mengine ya kuzungumza basi, lakini hapa mwanangu haolewi, mwanangu sitaki aolewe. Wewe hapa nyanyuka nenda. Sitaki mwanangu aolewe, nishakwambia. Usitamke tena habari ya kuolewa Mamgazo.
Kwa maana hiyo ujio wangu huu sio salama.
Ujio wako sio salama, na hivi nakwambia nyanyuka uondoke. Mimi nishakwambia nenda. Sitaki Mamgazo aolewe, mwanangu haolewi hata kidogo. Mimi nishakwambia wewe.
Haya, asante bwana. Mimi natoka mzee wangu.
Hey, haya nenda. Mnajadili jadili huko, mnajadili Mamgazo. Mamgazo, Mamgazo mtoto wa Marano. Hapa haolewi Mamgazo.
Barua yangu imekataliwa.
Nalijua hilo.
Naomba jitahidi nenda kuongea na mzee akubali mimi nikuoe.
Sijui kama baba atakubali, ila nitajaribu kuongea naye.
Kwa nini akukatalie? Kwani kuna tatizo gani?
Ya sasa nikafanye kazi ya ziada, niongee naye vizuri. Basi mimi nitakupa majibu kila kitu. Akikubali utanioa, akikataa basi nafanyaje sasa?
Mimi naamini wewe kama mtoto, kutokana ni mtoto wa pekee, ukikaza kweli mzee hawezi kukataa bwana.
Basi ndio maana hataki niolewe, maana anaona niko peke yangu, ili nikae naye tu hapo nyumbani.
Usiweki kukataa. Unajua ukisema kukataa huko mimi moyo wangu mwe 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 mwe.
Afu wewe muongo na lolote.
Mimi sio muongo, mimi nakwambia kweli. Yaani nakupenda mpaka mavi yananibana.
We, ashubuti.
Eh, yananisha kabisa yani.
Jamani napendwa.
Umeona eh?
Hivi baba, kwa nini unanikatalia mimi kuolewa?
Mizimu imeshakubariki wewe uwe nyoka.
Mizimu?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina ridhaa zaidi ya mzimu?
Nasema hivi, mizimu imekubariki wewe uwe nyoka na huwezi kuolewa, wewe ni binti nyoka.
Kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Eh?
Wewe ni nyoka sasa.
Kama mimi nyoka baba, bora nife.
Umeona wapi?
Bora nife. Sina faida yoyote duniani mimi, eh?
Wewe umeona wapi nyoka akaolewa na binadamu? Wewe ni nyoka, huwezi kuolewa.
Kwa nini usiwe wewe nyoka? Eh? Ukanibebesha mimi mizigo mikubwa baba, eh? Bora nife basi.
Kumbuka nimekwambia kwamba mizimu imesema kwamba wewe ndio nyoka, mizimu imekubariki wewe ndio nyoka.
Sielewi baba, sielewi kwa nini unanitesa hivyo?
Usiwe mbishi.
Sijagani. Si bora nitangulie nikikufa.
Basi kama umekuja na basi mimi kama umekuja kwa hoja zako hizo, mimi naondoka kwa peke yako hapo.
Ili furaha. Nahitaji furaha niishi na binadamu wenzangu. Kwa nini? Yaani baba nimechoka.
Mimi naondoka. Wewe mizimu ishakubariki kwamba wewe ni nyoka.
Baba gani wewe? Baba gani wewe?
Shauri yako mwenyewe, mimi naondoka zangu bwana.
Kwa nini mimi tu? Eh? Kwa nini Mungu usikii kilio changu mimi? Kwa nini nateseka hivi? Kwa nini? Baba yangu ameshiriki mimi niwe nyoka kweli? Nini sifa yangu ya maisha? Nini furaha yangu? Kwa nini binadamu wote wako kama mimi kwani?
Nimeshakuwa. Nahitaji msaada wenu. Naomba mniondolee ahadi zenu. Nipo tayari kufanya chochote. Nahitaji kupata mtoto kwenye ndoa yangu.
Basi sawa kaka. Mimi nimekuelewa. Ngoja nani kidogo kapumzike, afu baadaye nitaenda nyumbani. Vizuri. Maana siko sawa kabisa kaka. Na Mamgazo, tafadhali Mamgazo. Usiniue tafadhali. Nakuomba usiniue. Nakuomba, naomba usiniue.
Mimi siwezi kukua. Mimi nakupenda mume wangu, nakupenda. Nakupenda Sultani wangu, siwezi kufanya kitu chochote.
Lakini Mamgazo, wewe ni nyoka. Sasa nitawezaje kuishi na nyoka?
Bora mimi niondoke. Ila tambua mimi nakupenda. Nakupenda mume wangu. Lakini tambua nakupenda mke wangu. Japo nakupenda, ngoja tu mimi niondoke.
Mamgazo! Mamgazo!